Hivi Vivian, wewe unachokitaka kutoka kwangu ni kitu gani? Na umefuata nini chumbani kwangu?
Jamani, watu mnataka mpendejwe, hmm? Tayari nimeshamwekea dada yangu juisi na wewe nimekuletea. Hilo ndo kosa langu.
Nimekuja kusikiza mara moja. Hata hivyo kuna sehemu nataka niende.
Ah, niwatee ni sehemu gani unaenda?
Hivyo shemeji, una akili kweli wewe au umechanganyikiwa?
Raji, we boya nini? Na tutatumia chumba chako. Tukimaliza tutasafisha mashuka yako.
Wewe ishia hapo hapo. Mimi sio mke wako. Mke wako yupo huko nyumbani kwako. Sawa?
On my side, on my side, on my side, on my side.
Mbona kinyonge hivyo? Au hayupo?
Amegoma kunywa. Alafu ile dawa inafanya kazi moja tu, au isije kawa sumu ikamzuru Raji wangu.
Sikiza nikwambie hivi hivi, ile dawa haiwezi kumzuru. Kazi yake ni moja tu, inamfanya awe na hamu ya kufanya mapenzi muda wote. Alafu inafanya kazi kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo wasiwasi wako tu.
Ndio hivyo ndugu yangu, limegoma kunywa, labda nimtegeshe kwenye chakula.
We vipi?
Abe,
Hebu jiandae tuende kwa fundi, kwa sababu nimepigiwa simu hapa, fundi anahama.
Anahama? Yule fundi sio anajikuta nani yani? Kwa vipi sasa kuhusu hela zetu?
Hizo hela zitakufuata hapo ulipokaa. Kajiandae tuondoke. Mimi ndo naenda kujiandaa hivyo.
Basi sawa dada, ngoja nimalizane na huyu nakuja sasa hivi. Umesikia sasa? Hapo cha kufanya, ngoja mimi kwanza nimsindikize dada. Alafu nikirudi tutapanga njia nyingine.
Hey, we vivi wewe. Yaani uniache hapa. Haya mara akanywa ile juisi akanibaka huko ndani, mimi nafanyaje?
Mimi namjua yule Raji, ana kisilani, hawezi kufanya chochote. Sawa, wewe kuwa na amani. Ngoja mimi niende afu narudi chap.
Lakini mimi na wasiwasi.
Niamini, wewe nielewe shughuli yangu, sawa?
Basi sawa.
Dr. Samani, kuna wagonjwa wako nje wanakuhitaji.
Okay, alafu leo ulikuwa off. Imekuwaje umekuja kazini?
Ah. Mary aliniomba nimshikie nafasi yake kwa sababu nyumbani kwao wana msiba.
Okay. Alafu samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Naomba uketi hapo tuweze kuzungumza.
Kumbuka nje kuna wagonjwa wanatusubiri. Ningeomba kwanza tuende tukawasikilize, tuwape huduma wanahitaji. Halafu mengine atafuata baadaye.
Epi. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kutunishana misuli, sio? Kwani mimi sifahamu kuwa nahitajika huko kwa haraka?
Samahani, nimejikuta tu naropoka.
Okay, sawa. Lakini naomba unisaidie namba yako ya simu. Baadaye nikutafute ili tuweze kuongea.
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni Wa safari, wewe ndiwe nyota. Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari, wewe ndiwe nyota. Hata wakisema nimerogwa, sitojali kuonekana zoba. Mimi kwako nimeshafika, unanipa amani milele, ilo mimi nataka utambue. Penzi lako linanitosha. Baby, stay on my side. Baby, stay on my side. Oh baby, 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 baby.
Mbona najihisi kama siko sawa? Nahisi mwili wangu kubadilika sana yani.
Ah, ndugu yangu, hii leo una gari? Naomba sina mafanikio yako ndugu yangu.
Marafiki, hii inaweza ikawashangaza sana. Tuangalieni hii. Unajua kwa mwaka mzima nimepoteza pesa bila mafanikio yoyote, lakini nilipoweza kupata faida halisi kutoka kwa rafiki yangu Jamson, mbona imekuwa ni simple tu. Jamson ni mfanyabiashara mkubwa sana aliyegundua software ya AI yenye mwelekeo wa soko la forex. Nilijaribu kumwomba aweze kuniruhusu hii programu yake niweze kuitumia kwa sababu nilikuwa na shida kidogo ya pesa. Nilianza kupata faida nzuri na yenye uhakika. Marafiki, ngoja niwaonyeshe jinsi inavyoweza kufanya kazi moja kwa moja.
Kwa sasa nafanya biashara USD na CAD. Software inaonyesha kupanda. Sasa nachagua up kwa dola 15.
Boom! Trade ya kwanza faida ni dola 29. Hem, tujaribu nyingine, maana mkakati ni ule ule, USD CAD. Sasa ukiangalia hapo inaonyesha kushuka. Safari hii naingia kwa dola 65. Hem, ngoja tuone. Ushindi mwingine ni dola 125 kwa dakika chache tu. Ndani ya dakika chache dola 134 tayari zimetolewa. Jinsi ya kupata software ni ndani ya sekunde 10 tu. Kwa ajili ya subscribers wangu pekee, nilimwomba Jameson aweze kunishia software yake bure kabisa. Fuata hatua hizi tatu, ni rahisi tu. Moja, bonyeza link iliyo kwenye description, inakupeleka moja kwa moja kwenye Telegram ya channel ya Jabson. Mbili, unabonyeza start. Tatu, unatuma ujumbe ili uweze kupata maelekezo kutoka kwa Jabson uweze kutumia software. Usipoteze nafasi hii. Jabson anatuma software yake kupitia Telegram, hakuna sehemu nyingine yoyote. Kama bado huna Telegram, basi huu ndo wakati wako sahihi. Bonyeza link yako and then mtumie Jamson ujumbe wako ili uweze kupata software yako bure kabisa kabla haijaendelea.
Yaani tangu ninywe hii juisi najiona kabisa yani hali imechange. Joto sio joto, tumbo sio tumbo. Yaani kuna muda nahisi kama kuna hali fulani ya kuwa na hamu ya kitu.
He, mbona mbio mbio hivyo kama wakimbizi, kulikoni?
Kwani wewe leo uhami?
Nihame niende wapi sasa? Ni nani ameambia kuwa mimi nahama?
Wewe sema kama unahama au hauhami. Mambo ya kutaka kujua aliotuambia wewe hayakuhusu.
Ni mimi ndo nilimwambia Dorika awapigie simu awaambie hivyo ili muwai mje kuchukua nguo zenu. Na tena mpaka hivi nguo zenu ziko tayari.
Kwa hiyo kwani sasa umetufanyia hivyo? Au ulifikia sisi tunaweza tukakutapeli wewe hela zako?
Anyway, Hapa ni ofisini kwa watu, hebu tukae hizo nguo si tuondoke.
Hey, mambo ndo yawe hivi. Unafikiri bila kuwadanganya nyinyi mngeleta hiyo hela? Maana miguu inajazana humu kibao.
Acha maneno mengi, hebu tupe hizo nguo tuondoke.
Baby, stay on my side. Baby, stay.
Karibu, japokuwa sura yako ni ngeni kwangu. Sijajua wewe ni mgeni wa nani.
Mimi rafiki yake na Vivi.
Oh, okay. Vipi lakini mmeshakutana au bado?
Du, huyu kaka ni bonge la handsome boy. Kumbe ndo maana Vivi anamhangaikia.
Hello.
Ah, unasema?
Nilikuwa nakuuliza hivi, mmeshakutana ama bado?
Tumeonana, sema ametoka ameenda sokoni.
Ah, okay. Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Lecho, sijajua unaitwa nani.
Okay, mimi naitwa Raj.
Mbona anavyoonekana kama amekunywa ile juisi? Kama amekunywa Vivi atanisamehe rafiki yangu.
Jamani mama, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Alafu ujue una mkwe. Hizi habari za kuweka viduku, sijui vinini ama swala mimi sitaki na suka zote hizi.
Kama ushasuka huku na huku inatosha. Mwenyewe ndo staili yangu naipenda hiyo. Acha hivyo hivyo kati.
Alafu unajua nini mama? Kwenye mahusiano hakuna mtu ambaye anampangia mwenzie wala kuchaguliwa. Lakini wewe kwa nini unanitia aibu hivi?
Nakutia aibu kivipi? Nimetembea uchi mtaa mzima au nimetembea na bwanako?
Yaani mama, kwenye ukweli usemwe tu. Yaani wewe kutafuta kote we umeona mwanaume yule. Mwanaume mwenyewe sasa hata uenda nani sasa sio lika lako. Yule sasa na mdogo wangu kabisa.
Flora, unakoendea unanivunjia heshima. Tutatibuana sasa hivi na unaijua hali yako.
Mimi nanyamaza. Lakini si bora hata angekuwa hata na hela. Angekuwa anakusaidia majukumu. Wewe ndo umhudumie, wewe ndo umlee. Alafu pia sasa hata chembe ya heshima hana. Kwani kimekuloga eh?
Ah, samahani kidogo. Mimi najiona kama nasikia kizunguzungu, siko sawa. Alafu joto naona linaongezeka. Mimi naomba nikuache kidogo nikaoge nikapumzike.
Ah, sikia. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Nilikuwa naomba tuongee.
Kwa ajili yangu kivipi?
Ngoja nikwambie tu kweli. Nimetokea kukupenda sana toka siku ya kwanza nilipokuona hapo nje. Ndio maana nimekuja kuonana na wewe.
Kwani nimekuaje? Mbona nasikia amekufanya mapenzi tu. Alafu tena nimezidiwa sana.
Unanipenda?
Ndio, nakupenda Raji. Naomba tuwe wapenzi tafadhali.
Sikiliza. Jaribu kuangalia na maneno yako na mazingira ambayo uliopo. Unajua kabisa kwamba tuko sebuleni na ni kwa watu.
Basi nilikuwa naomba tuende chumbani kwako ili tuongee kwa uhuru. Maana hapa naona kama tuna banana tu.
Sawa, twende.
On my side, on my side.
Ajiheshimu kivipi? Wewe ndo ujiheshimu. Awe maskini, awe fukara, awe mjinga, mimi ndo nimemchagua. Full stop.
Wewe heshima, heshima, sina heshima. Nimewahi kukojoa mbele yako au naropoka ropoka tu?
Lakini wewe si nimekwambia upumzike ndani wewe. Unaenda kuzurura wapi tena saizi?
Mama mtu, wewe mwenyewe unaelewa fika nikilewa kitu gani cha kunituliza au kunipa raha? Au unataka niongee mbele ya mtoto nionekane sina adabu?
Basi aishi. Tangulia chumbani, mimi nakuja.
Mambo si ndo hayo mama mtu. Dakika 2 ukichelewa basi.
Nimalizie mimi niende nikamsikilize babako.
Mami, naomba tu uende ukahudumie ndoa yako. Mimi niache tu tafadhali.
Yaani mifundi mingine sijui ipoje. Nguo anamuelekeza vingine, anafanya vingine. Sasa ndo maisha gani haya? Kumbe Lecho ameshaondoka. Alafu nilikuwa nishasahau kabisa yani.
Nilipokuona
Du, kama Raji amekunywa hii juisi, basi Lecho atakuwa amenigeuka. Maana sometimes au marafiki sio kuaminika kabisa. Ngoja.
Hivi dokta alikushauri kwamba inatakiwa ukae muda gani ili uanze kuhudumia ndoa?
Yaani una maana gani kusema kwamba kuhudumia ndoa? Hebu rudia hapo tena, sijakuelewa.
Namaanisha kwamba dokta alikushauri kiafya Inabidi ukae muda gani ili uanze kufanya tendo la ndoa na mume wako?
Yaani wewe Kevo, amnaga siku ushai kuongea kitu cha maana kwenye akili yako. Hivi wewe siku gani utakuwa na akili?
Rozi, mimi nimeuliza swali kiuzuri tu, lakini unavyonijibu ni kama vile swali si la msingi. Unanijibu kiugomvi ugomvi tu.
Sasa wewe hapo kwa akili yako, hivi swali gani uliouliza hapo la msingi?
Naomba yaishi, maana tunakoelekea tutafika mbali. Ngoja mjinga niwe mimi, ila naomba yaishi.
Yaani wewe unaniambia ninyamaze, ninyamaze vipi? Wewe si ndio umelianzisha hili swala? Sasa naomba uniambie ulikuwa na maana gani kuniuliza hilo swali?
Mimi naomba yaishi. Sitaki mambo yawe mengi. Ngoja niwe mjinga mimi.
Mlopoka huko. Wewe kazi yako si kulopoka lopoka. Kwani wewe waga unakaba wewe? Ongea maana ndo kawaida yako.
Na kwa kuwa umeniforce niongee, ache niongee.
Una lolote, wewe lopolopo tu. Kila siku na boboja boboja, hauna mipaka.
Hivi Rozi, wewe unadhani labda ni mwanaume gani mwenye akili timamu anayejielewa ambaye anaweza kufanya mapenzi na mwanamke aliyebakwa na njemba 12?
On my side, on my side, on my side.
Semaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda omoyo usijelipiza. Ulimkabidhi kiti kwenye moyo wako wa siti, bila haya kakuchiti wewe. Weka sura yenye nditi, namba yake diriti, mwacha tende kwa kiki. Wewe bora ubaki mwenyewe, mimi nimebaki mwenyewe, bora uishi mwenyewe, mimi naishi mwenyewe.
Marafiki, Jamson anashare software yake bure kabisa kwa muda mfupi tu. Usipoteze muda sasa. Kama unataka kupata kipato kupitia trading, cha kufanya sasa, nenda kwenye link yako iliyo kwenye description na kwenye comment iliyopiniwa. Fuata maelekezo ya Jimson and then chukua software yako. Fuata maelekezo kutoka kwa Jimson ili uweze kuchukua software yako. Chao.
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda omoyo usijelipiza.